Mwimbaji mmoja aliimba kwamba ninataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakaponijia mimi. Biblia katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndipo hayo mema yatakapokujilia. The secret behind kuwa na amani na kupata mambo mema ni kumjua sana Mungu. Huenda umestruggle, umehama kanisa hili ukaenda kanisa hili, ukihisi kwamba hakuna uwepo wa Mungu kwa sababu umeikosa amani ya moyo wako, umekosa yale mema ambayo ulikuwa unayatarajia kutoka kwa Mungu, umekosa vitu vizuri, umeendelea kustruggle na mizigo yako. The secret behind ni kumjua sana Mungu. Mjue sana Mungu, jua sana utendaji wa Mungu, mjue Mungu katika level ambayo utakwenda kupata amani na mema yatakujilia. Unaweza ukawa addicted na kwenda kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, unaweza ukawa addicted na kwenda kwa manabii tofauti tofauti, kwenda kutabiriwa juu ya maisha yako, lakini maisha yako hayawezi kubadilika kama utaikosa hii kanuni ya kumjua sana Mungu. Lazima umjifunze sana Mungu ili ujue jinsi gani anavyotenda ili uweze kupata amani na mema ya kufuata wewe. So kama ulikuwa una struggle, ulikuwa unatoka kanisa hili unaenda kanisa hili, unahisi kwamba hakuna uwepo wa Mungu pale ulipo, hebu jiulize kwamba level yako ya kumjua Mungu ikoje? Level yako ya kumtafuta Mungu ikoje? Hii level yako ya kumjua Mungu na kumtafuta Mungu ndio itakayoamua mema ambayo utakwenda kupata, mema ambayo utakwenda kuyapata na amani ambayo utakwenda kukaa katika moyo wako. So jifunze sana kumjua Mungu ili uwe na amani. Kama unahisi kwamba unapitia changamoto kubwa sana katika kumjua Mungu na unahisi kwamba unahitaji nguvu ya Mungu ikuwezeshe na mkono wa Mungu ukusaidie kuingia katika kumtafuta zaidi, omba na mimi maombi haya mafupi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunahitaji neema yako na rehema zako ili tuweze kukujua zaidi, kwa sababu katika maandiko yako matakatifu katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21 Biblia inasema kwamba tukujue sana wewe ili wewe ndiwe uwe chanzo cha amani yetu na mema yatufuata. Tupe nguvu ya kukujua wewe, tupe uwezo wa kukujua wewe, tupe uwezo wa kukutafuta wewe, tupe shauku ya kutafuta kukujua na kukuelewa, ili tuweze kupata mema na tuweze kupata amani katika mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nenda ukaangaze, mtu wa Mungu.